Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Mbuyi Mahanyika hufahamika zaidi kwa wakazi wa mji wa Ifakara na vijiji vya jirani vinavyozunguka mji wa Ifakara, hususani bonde la mto Kilombero. Mbuyi Mahanyika anatoka katika ukoo wa Mahanyika, ukoo ambao makazi yao yapo katika kijiji cha Katindiuka, nje kidogo ya mji wa Ifakara. Kijiji cha Katindiuka nacho kimepakana na kijiji cha Mbasa, na upande wa mashariki kimepakana na mashamba makubwa ya mpunga ya Mbaji na kijiji kidogo cha Makubula. Kijiji kidogo cha Makubula ni njia kubwa ya wavuvi na wachuzi wa samaki ambao wanaelekea mto mkubwa wa Kilombero kwenye makambi madogo madogo ya wavuvi kama vile mto mdogo Makubula ambao unaingia mto mkubwa wa Kilombero, kambi ya Luono, kambi ya Funga, kambi ya Funga ndani, kambi ya Kasenukila na Mikelegembe. Mbuyi Mahanyika kwa makabila yanayopatikana katika wilaya ya Kilombero, Ulanga, Malinyi na vijiji vinavyozunguka wilaya hizo ambazo wakazi wake ni kabila la Wapogoro, Wandamba, Wambunga, Wandwewe na Wangindo. Mbuyi ni mtu mwenye heshima kubwa sana ambaye yeye ana uwezo wa kuomba kwa mila na desturi za makabila hayo. Yeye ana uwezo wa kuomba katika kipindi ambacho kuna majanga yanayotokea katika mazingira, kwa mfano baa la njaa, ukame, mvua nyingi, magonjwa, wanyama waharibifu na matatizo ambayo yanazunguka jamii tangu karne za nyuma. Mbuyi Mahanyika alikuwa na uwezo wa kuiombea jamii kwa Mwenyezi Mungu kuepukana na ukame na matatizo yanayoizunguka jamii. Ukoo wa Mahanyika walibahatika kutoa kizazi cha Mbuyi ambaye alikuwa ni mwombezi wa jamii ya wakazi inayozunguka mji wa Ifakara na wilaya za jirani, hususani bonde la mto Kilombero. Kwa kipindi ambacho anahitajika kufanya maombezi kwa janga linaloizunguka jamii, Mbuyi alikuwa anaenda mbali na makazi ya watu ambayo ni sehemu tulivu, kwa mfano milimani na kwenye misitu, kwenye miti mikubwa ambako anaweza kuomba mizimu ikamsikia na kuisaidia jamii kwa kilio au majanga yanayoizunguka. Kwa kipindi hicho Mbuyi Mahanyika yeye alipokuwa anahitajika kufanya maombezi alikuwa anaenda sehemu inayoitwa Boma Ulanga. Boma la Ulanga ni sehemu ambayo iko ndani ya hifadhi ya Selous ambayo inapakana na mto mkubwa Kilombero. Mbuyi Mahanyika wakati akiwa katika safari yake alikuwa anasafiri kwa mtumbwi na watu ambao wanamsafirisha yeye mpaka kufika huko Ulanga ambako atafanya maombezi kwa siku mbili tatu mpaka nne. Kwa mfano akienda kuomba mvua, wakazi wa mji hujulishwa kama Mbuyi siku fulani anaenda kuomba mvua. Basi huamuliwa wakazi wasifanye shughuli nzito, kwa mfano kwenda mashambani au wavuvi kwenda kuvua, ila wanaofanya shughuli ndogo ndogo wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Mbuyi safari yake ya kwenda huko huchukua siku moja mpaka mbili. Afikapo maeneo ya kuomba, kama maombi yamepokelewa na mizimu, basi mvua huanza kunyesha akiwa huko huko, na wananchi hufurahi huku wamama wakipiga vigelegele kama maombi yao yamekubaliwa. Mbuyi Mahanyika na ukoo wake unapatikana katika kijiji cha Katindiuka nje kidogo ya mji wa Ifakara. Hii ni HMG na huyo ndio Mbuyi Mahanyika, muombezi wa watu kwa Mwenyezi Mungu.